Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunaendelea na novena yetu ya Roho Mtakatifu na leo tunahitimisha siku ya 9. Novena ya Roho Mtakatifu siku ya 9, Jumamosi. Roho Mtakatifu anatupa mapendo. Maandiko matakatifu yanatuambia kuwa Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, ndiye upendo katika Baba na Mwana. Upendo hujieneza. Naye Roho Mtakatifu aliye pendo lenyewe la Mungu hupenda kujieneza na kujishirikisha nasi na kuwasha ndani yetu moto wa mapendo yake. Roho Mtakatifu ndiye mwenye kutakatifuza roho zetu kwa neema ya utakaso. Neema hiyo ni uzima wa Mungu. Ndiyo huo upendo wa Mungu unaoshirikishwa. Roho isiyo na neema ya utakaso imetengana na Mungu, haina uzima wake, haina upendo wake. Kwa hiyo haiwezi pia kuwa na mapendo ya kweli ya jirani. Ingawa tunaona ishara nyingi za watu kupendana kidugu hapa duniani, mapendo hayo si mapendo ya kweli wala si kamili kama hayatokani na neema ya utakaso rohoni mwa mtu. Kama hakuna neema ya utakaso ndani yetu, Mungu pia hayupo kati yetu. Roho Mtakatifu anatuunganisha na Mungu katika upendo. Pasipo na mapendo hapana mapatano, hapana masikilizano wala muungano. Watu wanaopendana wanaungana na kulingana katika fikra zao na nia zao. Roho Mtakatifu anayetutia mapendo rohoni na kutuwashia moto wa mapendo ndiye anayetuwezesha kuwa na mawazo ya namna moja na nia moja. Watu wanaopendana hupenda kukaa pamoja, kuishi pamoja na kusaidiana. Roho Mtakatifu aliye chanzo cha mapendo ya kweli hutuwezesha kutuweka pamoja katika kanisa lake, kukaa ndani yetu, kukaa katika kanisa na kuwasha moto wa mapendo yake ndani yetu. Roho Mtakatifu anatuwezesha kukaa kwa amani nyumbani, kazini na katika jumuiya zetu. Basi tumuombe sasa Roho Mtakatifu atuongezee hayo mapendo yake ndani yetu. Maombi. Ewe Roho Mtakatifu, washe mioyoni mwetu moto wa mapendo yako, tupate kuwapenda jirani zetu kama tunavyotaka kupendwa nao. E Bwana, twakuomba utusikie. Udumishe ndani yetu neema hiyo ya mapendo yako, tuwezeshe kuishi kwa amani leo na siku zote za maisha yetu. E Bwana, twakuomba utusikie. Tujalie neema na nguvu za kutekeleza mema yote tunayokusudia kuyatenda siku hii ya leo. E Bwana, twakuomba utusikie. Uongoze nia zetu na maazimio yetu yalingane na juhudi zetu za kutaka kuleta mafanikio ya roho na ya mwili kati yetu. E Bwana, twakuomba utusikie. Utubariki ili baada ya maombi haya tuwe na juhudi ya kutimiza vyema zaidi wajibu wetu wa Kikristo kwa moyo mkuu. E Bwana, twakuomba utusikie. Utuwezeshe kueneza mapendo na amani kati yetu na katika jumuiya zetu za Kikristo. E Bwana, twakuomba utusikie. Tuwezeshe kuwa kweli chachu ya wema na mapendano kati ya watu, ili nao wapate rehema zako kwa maombezi yetu. E Bwana, twakuomba utusikie. Tuombe. E Mungu, tunakushukuru kwa neema ulizotujalia hata tukaweza kuifanya ibada hii ya novena takatifu mpaka mwisho. Tujalie mema yote tuliyoomba, utusaidie kutekeleza yote yale tuliyokusudia kutenda. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.